Bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Alhamisi nzuri sana, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana za kiburudani. By the way, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. So tunakutana kwa ajili ya kupiga baadhi ya story za kiburudani. Tunajaribu kuangalia wenzetu waliopiga hatua, imefikiwa stage even wasanii wa Nigeria wanaamini katika ngoma ambazo zimefanya vizuri, wako na confidence ya kumention ngoma kutoka Afrika. You understand? Hiyo ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Kiafrika. Lakini pia ni hatua kubwa sana kwa muziki kwa wasanii wa Kiafrika na wasanii wa Nigeria, pia wasanii wa Afrika Kusini. Kwa lazima tufikie muda tujaribu kuheshimu wale wa jamaa. Wale jamaa wako mbali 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 sana. Rihanna alimention kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri kama mention Davido, lakini kaweka ngoma ya Mnike. Hiyo ni ngoma ya mapiano ile, ambayo yuko Tyrus U, Tomela Za na pamoja na DJ Maphorisa ambayo inaitwa Mnike, MNIKE, Mnike. Kameshin Rihanna akasema hizo ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa 2023. Na hao wasanii ambao wamemention wanatoka Afrika, wanatoka Nigeria na Afrika Kusini. Msanii wa Nigeria ni mmoja ambaye ni Davido, lakini wasanii wa Afrika Kusini tuna Musa Keys ambaye yupo kwenye Navalable, lakini pia kuna Tyrus U, kuna DJ Maphorisa, yes, tuna Tomela ambao wapo kwenye ngoma ya Mnike na baadhi na Nandipha ambaye yupo kwenye ngoma pia inaitwa Nandipha. Hii ngoma ni ya Tyler U. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani kadri miaka inavyoendelea kuwa muziki wa Kiafrika unazidi kuwa mkubwa sana. Kwa ushauri sana kwa wazee kutoka Afrika Kusini pamoja na Nigeria. Lakini tukija kibongobongo, Abdukiba ameachia wimbo una siku 6 unaitwa You akiwa na Yami kutoka The African Princess Record Label ambayo iko chini ya Nandy. Huyu ni Abdukiba, siku 6. Na ina viewers wangapi? Ina viewers 150,000. Halafu K-Tuga ameachia wimbo unaitwa Deep in Love, una siku 3, una viewers 34K. Alikiba kaachia nyimbo Alo, ina one day, ina 99K. Lakini kuna nyingine inaitwa Ya Laiti, inakaribia siku 9. Ya Laiti na viewers 314,000, lakini Visualizer ina 356,000. Okay. Nirudi kwenye pointi yangu. Swali langu najiuliza tu, Alikiba anatumia utaratibu gani wasanii wake kuachia nyimbo? Kwa nini hawapeani gap? Hilo ni swali langu. Kwa nini Alikiba na wasanii wa Kings Music hawana gap la kufanya promo ya nyimbo zao? Kwa nini? Ina maana Alikiba hataki nyimbo za wasanii wake ziwe kubwa, hataki zitrend ziwe kubwa, kwa sababu kivuli cha Alikiba ni kikubwa sana sana. Na ndio maana lebo ya Kings Music wakati Alikiba anatoa Laiti ilianza kupromote ngoma ya Laiti. Abdukiba alivyotizi ngoma na Yami ikaanza kupromote ngoma za Abdukiba na Yami. Baadaye K-Tuga kaachia, wakaanza kupromote ngoma za K-Tuga. Baadaye Alo akaanza kupromote Alo. Sijawahi kuona management ya namna hii kiukweli. Kiukweli. Na ndio maana Don Jazzy aliamua kuacha mziki kabisa baada ya kuona mimi nimefungua record label. Siwezi kuleta upinzani na wasanii wangu. Yaani mimi niachie ngoma leo, kesho msanii wangu anaachia nyimbo, lebo kama lebo itapromote ipi? Hii biashara ya mziki ni biashara fulani hivi ya lawama, biashara fulani hivi ngumu, alafu biashara fulani hivi rahisi sana ukipatia. Urahisi wake unakuja kwenye promotion. Ukiwekeza kwenye promotion. Bas, Don Jazzy ni msanii mkubwa na mkongwe. Tunajua katoa wasanii wengi sana, hawa kina Rema, hawa tunasikia kina Ayra Starr na nani. Sasa Don Jazzy ilikuwa haiwezekani msanii wake kwenye lebo akitoa ngoma siku 3 au 5 baadaye yeye atoe ngoma, watu wote watamzungumzia Don Jazzy. Akaona, you know what? Ili niweze kufanya biashara ya lebo vizuri, ni promote ngoma za wasanii wangu vizuri, zifanye vizuri, wajulikane, lazima mimi ni quit muziki. Nishafanya vingi, hakuna kitu kipya, nitaenda kuprove nini? Acha niachane na mambo ya muziki, ni promote wasanii wangu. Ndio leo tunaona wasanii wote wakubwa Nigeria, wote wengi wanatoka kwenye record label yake ya Mavin Records. Sasa nikirudi kwenye record label za Tanzania, wasanii wanaomiliki lebo still bado kuna sehemu wanataka kufika, still bado wana upinzani, Still bado wana njaa. Na wasanii wengi wakubwa huwa hawataki hao wasanii wengine ambao wako chini yao wao wakubwa zaidi yao. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Hakuna CEO yoyote wa lebo ya mziki atataka msanii wake awe mkubwa kumzidi yeye. Hakuna, sio tu Alikiba. Hakuna. Otherwise uache mziki uanze kuwapromote wao tu. Na ndio maana Harmonize na lebo yake ya zamani waliingia mgogoro pia. Lazima fitina zianze. Huo ndio ukweli. Even hata yeye Harmonize kwenye lebo yake. Hata yeye kwenye lebo yake. Na ndio maana leo huwezi kumuona Ibra akipiga hatua yoyote. Ibra huwezi kumuona akipiga hatua yoyote. Ibra mwaka huu anaweza kafanya vizuri. Ukasema yes, msanii si ndio huyu bwana. Mwakani. Hizo figisu. Mara sitoe ngoma. Mara hajalipwa. Mara anadai sui mirabaha. Mara sui video mfanyo nini. Mara nini. Zote hizo ni mbinu. Yaani hiyo mtu asikudanganye. Zote ni mbinu. Hakuna CEO yoyote wa lebo atataka wewe uwe mkubwa kukupita yeye. Na ndio maana wasanii wengi hawatakagi kukaa kwenye lebo. Leo mwambie Marioo, msanii Marioo mpeleke kwenye lebo yako. Uanze kumpangia kwa mwaka unatoa nyimbo mbili, nyimbo tatu kwa mwaka. Nyimbo mbili. Ha! Yaani Marioo ambao tunamjua kila baada ya miezi miwili anatoa goma linakuwa hiti. Leo msanii umpeleke kwenye lebo kampangie ratiba, wewe bwana unatoa nyimbo baada ya miezi miwili. Kwa sababu gani? Hataki, kwa sababu mifumo ambayo lebo nyingi zinaendesha katika hapa Tanzania ni ya unyonyaji. Huo ndio ukweli. Ni mifumo ya kukandamiza wasanii wadogo. Ni mifumo ya kuwafanya wasanii wadogo wao wanyonge. Haiwezekani msanii anatoa ngoma leo, kesho bosi wake anambabikia nyimbo. Hiyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Yaani haiwezekani msanii katoa ngoma leo, anaanza kuposti challenge. Watu wameanza kuitikia, wana take attention, wanaanza kumzingatia. Bosi wake anakuambia kesho anatoa ngoma. Ina maana ile fanbase yote ya Kings Music inahamia kwa bosi wao. Lazima ihamie kwa Alikiba. Huyo msanii anajisikiaje? Hata ingekuwa ni mimi yani. Hata ingekuwa ni wewe mwenyewe, vaa husika wale wasanii. Kwamba wewe ndo K-Tuga, wewe ndo Abdukiba. Umetoa ngoma kaka yako au bosi wako hajaifanyia promo, ndo promo inaanza. Yaani ndo kwanza challenge inaanza. Yeye anakulimbikia ngoma nyingine la kwake, boom. Tayari ile fanbase ya Kings Music inahamia kwa msanii mkubwa. Watu baada ya Alikiba kutizi ile wimbo, kila kona, kila kona watu wakawa wanacheza ile alo ya Alikiba. Watu wakasahau kila kitu cha Abdukiba, cha K-Tuga. Wakasahau. Sasa mimi sijajua ni utaratibu gani unatumika. Kwa nini wasanii hamwapi gap? Hamwapi? Kuna lebo nyingine msanii bosi wao, wasanii wake wakitoa ngoma, bosi wao anatulia kabisa. Bosi wao hatoi ngoma kabisa, anatulia na wapromote wasanii wake. Ndio maana wasanii wake wana uwezo watakuwa wakubwa kidogo wakatengeneza pesa. Tusianze kupepesa macho kwa sababu mwisho wa siku hizi talent tunaziua. Wasanii wa Kings Music, wasanii wa Konde Gang, wasanii wa K2, wa nani, wa Next Level hawawezi kutengeneza pesa ukaziona kwa sababu ya mifumo ya uendeshaji kwenye hizo taasisi na kampuni. Kuna kauli moja alizungumza Jay-Z akasema level ya ukubwa wake kwanza hata hizo video yani hangaiki nazo. Nyingine niliona kwenye koti wanasema Jay-Z aliongea ni kwamba yeye kwa ukubwa wake hata kama akikohoa akaposti YouTube, kila mtu atataka kwenda kuangalia kujua Jay-Z amekohoaje, na mimi niige, watu wataiga atakavyokohoa Jay-Z. Na ndio maana Harmonize alianza kukohoa. Niliona vijana wengi wakaiga. Kila kijana anakohoa kama Harmonize. Hiyo ndio faida ya kuwa msanii mkubwa. Alikiba ile ye baba yo, kila mtu. Nani alikuwa asemi yo? Nani? Hata wasanii wenzake wakasema yo ye baba. Yaani mtu akisema tu yo ye baba, unajua Alikiba huyo. Alikiba huyo. Mtu akisema oh, oh, yo yo, mtu akisema Harmonize, Marioo, badi. Yaani kuna badi, kuna sound fulani badi, unajua Marioo. Hiyo ndio raha ya kuwa mkubwa. Ukiwa mkubwa hata ukisema nini chochote watu wanaiga, chochote kile. Alikiba level aliyofikia haisuhi kabisa kwanza kuleta upinzani na wasanii wake. Okay, kwa sababu ulisema kwamba nitaachia ngoma mbili katika tarehe 12 na tarehe 20 ambayo uliandika kwa Kirumi. Huenda vile ulikuwa na plani zako. We don't know kwamba plani yako ilikuwa ni nini. Lakini mimi shida yangu ni hawa wasanii wako. Mikakati gani ambayo umeandaa hawa wasanii wafanyiwe promo?
Promo zao wanazifanyaje? Kwa sababu sasa hivi kila mtu anakuzungumza wewe na ngoma yako ya Alo na ya Laiti. Na hapo hujaachia video. Ukiachia video hao wasanii wanaenda wapi? Wewe ni giant, ni msanii mkubwa. Leo umeachia video boom ya Laiti. Hawa wasanii na huko na Sabaha Salum yule msanii mkongwe kabisa, kila mtu anataka kumuona. Hawa wasanii akina Abdu Kiba, akina Kituga wanasimama wapi? Umeachia hiyo inafanya vizuri, mara pap ukaachia goma lingine ambayo ni nini? Alo, video ya Alo. Wanasimama wapi? Tayari ngoma zao ni hasara. Wamewekeza kwenye producer, watawekeza kwenye video, inakuwa ni hasara. Light ingekuwa imeandaa utaratibu, unaachana hata ndani ya wiki mbili ngoma moja, wiki mbili ngoma moja, ili wapate gap la kufanya promo za ngoma zao. Keituga fanbase yake ni ndogo. Abdu Kiba fanbase yake ni ndogo. Wanategemea fanbase ya Alikiba na fanbase ya Kings Music Label. Hiyo ndio fanbase ambazo wanategemea kufanya promo ya nyimbo zao. Leo huwezi kuniambia Keituga afanye promo ya nyimbo zake zote. Haiwezekani. Ndio maana leo hata Biggie anamposti msanii wake kila kukicha. Anapostiwa kila kukicha, mara afanya interview huku, mara afanya interview huku, mara afanya interview huku. Kwa sababu gani? Ndio promo zenyewe. Unawekeza kwenye promo, kumpromote msanii wako, watu wamzungumzie. Ye wala kama hayupo. Lakini sasa kama wewe unaenda upinzani, unaenda upinzani wa wasanii wako, biashara hiyo unaifanyaje? Hawa wasanii wako wanatengenezaje pesa? Na ndio maana wasanii hao hawaingiziagi hela. Huo ndio ukweli. Leo mimi nikija kuuliza Kituga anaingiza shilingi ngapi, wewe mwenyewe unaweza ukaingia ukakasi kunijibu. Anaingiza shilingi ngapi? Anaingiza kwa sababu gani? Hutengenezi strategies za kuingiza pesa, za kuifanya biashara ya digital. Biashara ya digital haihitaji ukasome degree. Biashara ya muziki haihitaji uende chuo kikuu UD. Haihitaji uende chuo cha marketing, si chuo cha wapi. Biashara ya muziki inajulikana, ni kama formula kwenye hesabu. Biashara ya muziki ni kama formula kwenye hesabu. Inajulikana kabisa, kutoka step A unaenda step B, kutoka step B unaenda C, na wapi unapita. Toa ngoma kali, fanya promo. Simple. Toa ngoma kali, fanya promo. Haihitaji nitumie magazi juto, haihitaji nitumie gawanya ndizidisha, haihitaji nikatafuta mwanasaikolojia kutoka Marekani. Haihitaji hiyo. Haihitaji niandike proposal bro. Mziki hauhitaji nikakae niandike proposal kwamba bwana mimi proposal yangu ni hii hapa, nitafanya hii wiki ya pili, nitafanya hiki wiki ya tatu. Mziki hauhitaji hicho, niandike proposal kwa ajili ya promo ili mziki uwe mkubwa. Haipo. Mziki una formula. Formula ni zipi? Ndio kama hizo tunataja. Ukivunja formula moja, mziki wako hauwezi kufanya vizuri. Tulizungumza hata kama ukitoa mziki mbovu kiasi gani, promo yako itaifanya watu wausikilize. Kwa kama ukikosea kufuata formula za mziki, tayari umekosea kwenye biashara ya mziki. Huo ndio ukweli. Ukikosea kidogo kwenye formula yake ya kufanya promo, tayari umekosea kwenye kufanya biashara, kuingiza pesa. Na ndio maana wasanii wenu mara nyingi kwenye hizi lebo asilimia kubwa hawaingizi chochote. Huo ndio ukweli, kwa sababu hamwezi kuongea tu. Hawaingizi chochote kwa sababu gani? Sio kwamba hawawezi kuingiza pesa. Mifumo mnayoitengeneza ni mibovu. Mifumo mnaowatengenezea wasanii wao kwenye lebo ni mibovu. Ni mibovu. Wewe unataka kuniambia mimi Don Jazzy hataki kutrend? Hataki hela? Hataki nini Don Jazzy? Ameshaamua kuwa mwekezaji, ameamua kuwekeza kwenye lebo. Anatengeneza wasanii wakubwa kila mwaka, anatoa msanii. Rema huyu hapo mnamuona. Ayra Starr huyu hapo mnamuona. Mwakani tena analeta jembe lingine mnaliona. Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Ameshaamua kuwa mwekezaji. Huwezi kuwa mwekezaji alafu tena uanze upinzani na wasanii wako. Yaani wewe umefungua biashara, umefungulia na mkeo biashara, tena unaanza kushindana na huyo mke wako. Yaani wateja wanaenda kwa mke wako unawavuta waje kwako. Sasa unafanya biashara gani? Kwa sababu ndio unachofanya. Yaani wewe umewaleta wasanii, umewaleta kwenye lebo, umewatambulisha bwana ni wasanii wangu tuwasupport. Sawa, wametoa ngoma wale mashabiki, basi twendeni tukamsupport Keituga. Twendeni tukamsupport Abdu Kiba. Wewe unamwambia kuna ngoma lingine kali huku, njoni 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 rudini. Watu wanahama tena kwa Keituga wanarudi kwako. Wanahama kwa Abdu Kiba wanarudi. Hiyo ndio maana yake. Yaani umewafungua, umewasaini kwenye lebo, umewaambia watoe muziki. Hata hujaanza kutrend siku moja tuambia kuna goma letu halo huku. Sasa njoni huku sikilizeni huku kwanza. Sasa jamani, wasapoti vipi? Mashabiki wafanye nini? Mnawachanganya. Kwa Alikiba mimi nahisi kuna strategy kidogo tu. Sio kitu kibaya. Kiukweli mwaka huu Kings Music wametoa ngoma nyingi sana. Lakini hapo kwenye biashara ya muziki mzee, hakuna kitu lazima kifanyike bwana. Haiwezekani kiukweli. Mimi niko disappointed sana. Na even nimekiona pia kwenye message, ingia wakati Alikiba na tease ya low, kasome comment za mashabiki. Nenda kasome.
Ndio kama nilivyokuambia, mziki wa sasa hivi sio kama zamani watu walikuwa wanasikiza kwenye radio na TV tu. Watu wanaangalia mpaka kwenye Instagram, platform hizi zinawasaidia watu, digital platforms zinawasaidia mashabiki kujua vitu vingi. Huwezi kuwadanganya chochote mashabiki, wanajua kila kitu. Yaani yule Kaituga mimi ndo nimemwonea huruma kwa kweli. Yaani yule Kaituga nimemwonea huruma. Kaachia nyimbo siku moja. Blaza baada ya, yani bosi wake baada ya kusema jamaa tumsupport Kaituga na nini, yeye akamwambia nina goma la kufungia mwaka, hebu njoni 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 njoni. Sijui kama wasanii wenyewe wanajisikiaje kiukweli. Kwa hiyo kuna namna lazima utengeneze utaratibu. Hawa wasanii watengeneze pesa. Wanatengenezaje pesa kama nyimbo zao zina trend siku moja tu zinaisha? Hiyo ilikuwa ni leo kuhusiana na recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samir. I think tukutane siku nyingine. Comment zenu, ujumbe wenu utatufanya tufanye recap nyingine kali sana, au sio bwana eh?